Kwa hiyo tukaenda hospitali, halafu amepimwa, ameonekana hana shida kubwa, malaria na nini. Lakini la ajabu zaidi la kujua, watu wazima kama mimi na wengine, presha zetu inakuwa 130 ndio za kawaida, kwa 90 kwa ngapi, lakini presha yake 120 kwa 74. Hii ni presha ya watu wa miaka 18 kwenda chini. Tatizo lake alikuwa akicomplain tu kwamba anajisikia anachoka, hana nguvu. Amewekewa drip, tumelala tukashauriana siku ya pili, kwa sababu waziri takriban miaka 10 ana matatizo ya moyo na ameshakwenda India mara mbili kwa operation na mambo mengine. Kwa hiyo baada ya hapo Alhamisi tumeondoka hapa saa 6 nikiwa mimi, Bwana Makanyaga, Jumanne na yeye mwenzetu ambaye alikaa siti ya nyuma. Kwa hiyo malalamiko yake yalikuwa ni hayo hayo tu, kusikia kuchoka, hajisikii kuzungumza. Tumefika saa 2 Dar es Salaam, tumekwenda hospitali, kilichoonekana huku ndio kilichoonekana kule. Baada ya dakika 10 tutakuwa tumemaliza jambo, tulikuwa tunamsubiri magari ya kutupeleka Pongwe inshallah, tuko wengi. Kwa hiyo siku iliyofuata ya Alhamisi, manake jana Ijumaa, ameshinda nyumbani kwake, lakini jioni hafla akazidiwa saa 1, saa 2, wakati wa harakati za kumchukua kupeleka hospitali, kumbe ikawa imeshafika mwisho wake. Israeli alichukua roho yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kama walio watu wengi, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha kaka Waziri Ally Njenje, na sisi ni jambo kwa kweli la kusikitisha sana. Natoa pole kwa familia, ndugu, jamaa marehemu, lakini pia na wasanii na tasnia ya mziki kwa ujumla kwa kumpoteza mmoja wa mwanachama wao.
Mimi naitwa Kepi Kiombile, ni mwanamuziki na mkurugenzi wa The Kilimanjaro Band Company, kwa maarufu najulikana kama Njenje. Niko hapa msibani, tunampeleka ndugu yetu leo Waziri Ally ambaye aliumwa kwa siku kama tatu tu zilizopita, na jana juzi Ijumaa ameweza kufariki dunia. Kwa hiyo leo ndio siku yake ya kuzikwa.
Nini chanzo cha mauti yake?
Chanzo cha mauti yake ninachojua ni kwamba siku ya Jumamosi tulifanya show naye ya mwisho. Tuliperform mwisho na baada ya kuisha show tukaagana. Yeye akiaga kwamba anasafiri kwenda Tanga na Nyota mwimbaji wetu akiaga kwamba anasafiri kwenda Burundi. Kwa hiyo mimi sijawasiliana naye tena mpaka siku ya Jumaa, mpaka Alhamisi. Lakini nimemwambia kwamba wakati yuko Tanga siku ya Jumatano kujisikia vizuri. Zungumzia tu jamani, nimemisi, yani sikutegemea, niliondoka nikimwaga na yeye akiniaga, kila mmoja alifanya safari yake, kitu kama hivyo yani. Naendelea kusema hivyo hivyo nashindwa. Anasema anashindwa kuongea. Kwa inatosha. Umesikia bwana.
Namfahamu, ni katika watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa vipaji. Kwa kweli amepewa kipaji. Watu hawajui tu, wanafikiri ni mwanamuziki, lakini hapa sio mwanamuziki, lakini pia anacheza mpira. Lakini yote kwa yote, marehemu alikuwa mtu muungwana mno, alikuwa mtu mwema, mtu mustaarabu, mtu ambaye ukimwendea kwa shida yako hujitahidi kwa hali na mali kuitekeleza ile shida. Kwa kweli tumeondokewa na mtu haswa, kaondoka mtu hasa, maanake mtu anayeweza kujua tatizo la mtu, na hata kama hatakuwa na uwezo kusaidia kwa lile swala, kwa kweli atakueleza kwa namna ya kiungwana kabisa ambayo wewe kwa kweli itakuridhisha. Kwa kweli namuomba Mwenyezi Mungu amjalie kaburi lake liwe bustani kati ya mabustani ya peponi inshallah, na siku ya mwisho inshallah Mwenyezi Mungu ajalie mizani yake iwe mikubwa, Mwenyezi Mungu amghofirie dhambi zake.